بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Sawa.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nawaitu ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jila ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Waj'altu hujjatan lana wala hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha massa an-nasu dhurru, ndio hapo sawa. Wa idha massa an-nasu dhurru da'u rabbahum munibina tena ilaihi thumma idha adhakahum minhu rahmatan idha fariqum minhum birabbihim yushrikuna. Tukiendelea na darasa yetu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile ayatu el-Makkiyah akiendelea kueleza na kuzitaja dalili za uwepo wake Kama tulivyoona jana katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, katika hali zake na tabia zake. Baada ya kumaliza au kutupa nafasi, akatuelezea uwezo wake na uwepo wake katika malakuti, yani katika maumbile ya dunia. Sasa ameteremka, amekuja mitaani na majumbani na kwa mtu mmoja mmoja na kwa vikundi. Tulia, zizingatie aya hizi, utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli ametuumba, kwa sababu anatujua tulivyo hata katika silka, bia, desturi na tabia zetu. Tumsalie Mtume Muhammad. Ala, mwamba upo? Karibu bwana. Ndipo akasema katika aya ya 33 Suratul Rum wa idha massal nasu dhurrun, na yanapowapata watu matatizo, madhara, magumu, mazito, ndiyo dhurrun, dhurru, sawa, madhara. Pindi mwanadamu au wanadamu wanapoingia katika hali ya ugumu wa matatizo, vitu vingi tena hapo, kukosa hela, kuumwa, kutukanwa, kufukuzwa kazi, kutengwa, kupotea, kujingikiwa, yani matatizo. Matatizo yako namna nyingi. Kuna mwingine tatizo lake ni hela, lakini kuna mwingine tatizo lake ni afya. Kuna mtu ana hela nyingi lakini ana afya mbaya. Lakini kuna mtu ana afya nzuri hana sense tano. Haipo hiyo. Mwenyezi Mungu anakuja na picha hiyo. Anakuja na picha hiyo leo. Wa idha massa, katumia neno al-imsas, kugusa. Pindi wanadamu yanapowagusa matatizo, madhara, namna walivyo, da'au rabbahum, wanamuomba Bwana wao mlezi awaondoshe matatizo yale, munibina ilaihi, hali ya kumnyenyekea. E Mungu we, hali si hali, afya, wengine hela, wengine kazi, wengine watoto wananisumbua watoto, ya Rabbi. Unaweza kuwa una kila kitu lakini tatizo lako watoto wanakupeleka mbio, hawakusikii. Na hilo ndio tatizo miongoni mwa matatizo makubwa tuliokuwa nayo sasa. Sawa? Wa idha massa nnasu dhurrun da'u rabbahum munibina ilaihi, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea na kurudi kwao. Ametumia neno inaba. Inaba ni kurudi kwa Mungu, kwa visomo, kwa ibada, kwa unyenyekevu, kwa mawazo. Ushamaliza njia zote, usiku wa manane unaamka, Allahu Akbar, unaswali mpaka unatingisha kichwa hivi. Watoto, munibina ilaihi, ilaihi man anaba. Sasa angalia, anasema thumma, kisha, idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha inapowaonja wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu rehema moja tu, idha ghafla, utaona fariqum minhum, kundi katika hao watu, birabbihim yushrikun, ay yushrikuna birabbihim, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, vice versa. Wakiwa na matatizo wanarudi kwa Mungu na wanamuomba Mwenyezi Mungu akiwaondoshea yale matatizo akawatia katika rehema, wanamshirikisha, wanaishi wanavyotaka wao. Sasa hii ni hali tena. Akasema idha fariqun minhum, idha sio wote. Mwenyezi Mungu haya ni maneno yake kweli. Hili la kwanza hakuna minhum, hakuna minhum, wote wote, kwa sababu ni kawaida ya kila mwanadamu, atatafuta kila njia, lakini mwisho atasema nirudi kwa Mungu tu, wote. Lakini hiki cha pili min, sio wote, kuna wengine wanabaki kwa Mungu. Nao ni wakina nani hao? Ni waumini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khairun. Mbele, idha asabahu khairun shakara wa idha asabahu dharra'u sabara. Ile ya kwanza shakara, kwa kana amruhu kulluhu khaira. Anasema ajabu ya mtu muumini wa kweli. Najipime hapo sasa, we ni muumini au sio muumini katika kipengele hicho. Anasema muumini wa kweli ni mtu wa ajabu sana. Ajabu yake nini? Akiingia katika jambo la furaha, la rehema, la kheri kheri, umshukuru Mungu, hadha min indillah, kwamba haya mambo ni kutoka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amenineemesha. Lakini linapokuja kinyume chake, akaingia kwenye matatizo magumu, ababaiki, usubiri. Huyo ni muumini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sifa zake kubwa mbili: kushukuru mambo yanapokuwa mazuri na kusubiri mambo yanapoparaganyika na kuharibika. Ukimwona mtu yuko hivyo au ukijikuta uko hivyo, basi jua wewe upo katika waumini ambao mambo yenu yote ni kheri. Mwenyezi Mungu atutie katika kheri. Ajaban li amri almu'min, yani ana matatizo usubiri, mambo yake mazuri ushukuru. Hadha min fadlillah. Anajua yote mawili ni nini? Ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Jamani, mambo yakiwa mazuri ni mtihani na mambo yakiwa mabaya pia ni nini? Mtihani. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Ameyasema Nabii Allah Suleiman bin Daud. Siku ile aliokaa akawasikia wadudu sisimizi wanaongea kuhusiana na yeye. Qala ayuha namlu dukhulu masakinakum la yakhtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Alikuwa anatembea Suleimani bin Daudi na jeshi lake, ghafla akawaambia simameni, simameni. Wakasimama. Vipi? Anasema kuna sisimizi wanapita huko, waacheni wapite. Umewaonaje? Anasema nimewasikia wanasema mkubwa wao anawaambia ingieni katika mashimo yenu, Selemani na jeshi lake wanakuja, watakuja kukanyageni na hawahisi kama wanawakanyaga. Kwa hiyo ingieni, nimewasimamisha. Mwisho akasema hadha min fadli rabbi, kuwa mpaka vidudu na visikia vinasema hii ni fadhili ya Mola wangu, liyabluwani, ili apate kunionja, kunipa mtihani. Kwa ufalme huu aashukuru, nitashukuru, au kwa ufalme huu aakfuru. Kwa hiyo kupata pia ni nini? Ni mtihani, kama vile kukosa ni mtihani. Rudia katika kichwa chako, hali zote mbili ni mtihani. Kupata tena mkubwa zaidi kuliko kukosa, kwa sababu ukijipata unajikuta umejipata, unafanya chochote, unasema chochote, hasa kupata hela. Inna darahima fil mawatini kulliha tuksir rijala mahabatan wa jamala fahuwa silahu liman arada qitala wa huwa lisanu liman arada fasaha. Anasema mapesa, hela duniani kote, mtihani mkubwa. Kwa sababu gani? Humfanya mbaya akawa mzuri, Mdogo akawa mkubwa. Pesa hizo. Jitu baya likitokea, lakini kwa sababu lina nukudi, watu wote wanamuita handsome. Mzee kwa sababu ana hela, wakitokea wanamuita baby. Huyu baby huyu anatembea mikojo inamtoka, lakini ana hela. Unasemaje? Pesa ni ulimi kwa anayetaka kusema, pesa ni silaha kwa anayetaka kupigana. Kwa hiyo mwenye hela sio mwenzio bwana. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo yote ni mitihani. Kupata ni mtihani tena mkubwa sana, unatakiwa uweze kujizuia, na kukosa ni mtihani. Yote inaweza kukufuru kwa sababu ya hela zako ukawa kafiri, na kwa sababu ya umaskini wako unaweza ukawa kafiri. Wa idha massa an-nasu dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Imeeleweka eh? Imeeleweka. Akaendelea akasema liyakfuru bima atainahum. Hii lamu inaweza ukaifanya lamul aqiba au lamul amri litahdidi kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu eh? Mtu kama amesoma nahau na balagha, lamu hiyo inaweza kuwa lamul aqiba. Lamul aqiba ni ile inaelezea mwisho wa maneno. Imekuja sentence kwamba yamefanyika hayo, mwisho wake ni kadha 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 kadha. Sawa eh? Ndio hiyo unaweza kusema liyakfuru bima atainahum, ili umeelewa eh? Wapate kukufuru kwa yale tuliowapa, ili wapate kukufuru kwa yale tuliowapa, kwa sababu si tumeshawapa rahma, wanamshirikisha Mungu, mwisho wake wawe makafiri. Tumeelewana? Hiyo ukifasiri lamu al-akhibati. Ukifanya lamu al-amri inakuwa ni kwa ajili ya tahdidi, kama ile iliyokuja katika Suratul Kafi, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Potelea mbali. Mungu asa potelea mbali, anayetaka akufuru, anayetaka aamini. Ile inaitwa lamu, manake ni kwa kutisha, tahdidi ya kutisha. Unamwambia mtu mimi si uniamini, haya nenda. Hii ni amri nayo hii. Uniamini, nenda nenda. Unamwamrisha mtu afanyeje? Lakini kuna mwamrisha au unafanyaje? Unamtisha. Haya bwana, fanya utakavyo. Kama unijui, fanya utakavyo. Maana utakiona baada ya kufanya. Inaitwa lamul amri litahdidi. Umeelewa Hamza eh? Haya, wewe unasoma soma kule nahau kidogo, balaga ndio hii hapo. Sasa unaweza ukaifanya lamul aqiba ili au lamu ya amri ya tahdidi, liyakfuru bima atainahum, kwa maana na wakufuru kwa tulapa, na wakufuru wataniona huku wakija. Sawa eh? Fatamatta'u, unaona eh? Haya, stareheni. Fasaufa taalamun, punde kidogo mtajua. Mwenyezi Mungu hapa anatiatisha, kula raha zako, fanya utakavyo, utajua, tutakutana huku tupo, mimi nipo na kungoja. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi na nini? Na mitihani yote miwili hii tuweze kwenda nayo. Tukipata maisha mazuri tujue kwamba ametupa Mungu na ametuonja, na tukipata maisha mabaya ameyaleta Mwenyezi Mungu na pia amefanyaje? Ametuonja. Yote mawili ni maonjo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka eh? Mbele aya anagusa kile kipande cha wale idha fariqum minhum birabbihim yushirikun, anasema am anzalna alaihim sultanan. Hiyo am ya kukataa, sawa eh? Am manake ma anzalna alaihim. Ogopa kujisomea mwenyewe huko. Umechukua msahafu wako Zakaria unajisomea hiyo am, wewe ukijisomea mwenyewe utauliza, utafanya ya istifahamu.
Ni istifahamu ya kukataza hiyo. Am anzalna alaihim sultanan, umeelewa eh? Anasema sisi hatukuwaletea dalili, fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, inayowaelekeza hayo waliokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Yatakallamu kuelekeza, sio yatakallamu kuwazungumzisha, eh? Mursalina imamu, umeelewa? Am anzalna alaihim sultanan, hatukuwateremshia sisi dalili, sawa. Fahuwa, hiyo dalili, yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, kwa inayowaelekeza waliokuwa wakishirikisha. Wameshirikisha wao wenyewe, hawana maelekezo, wameamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, lakini maelekezo ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Hayo ndio maelekezo ya Mungu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kama aya nyingine inavyosema, tumepeleka katika kila umma, tumewapelekea mtume, anawaambia ani'budullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wajitanibu taghut, na acheni, epukeni kuabudu kila kisichokuwa Mungu. Haya ndio maelekezo. Hakuna maelekezo sasa mshirikishini Mwenyezi Mungu, hakuna dalili hiyo. Ndio am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Kama uko darasani utakuwa umenielewa, kama haupo darasani hapo utaona uelewe kitu. Tumswalie Mtume Muhammad. Maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, sawa eh? Wama umiru illa liabudullaha mukhlisina lahu din hunafaa. Inaanzia kule katika lam yakuni, utaona maelekezo yanakuja mpaka hapo. Imeeleweka eh? Nenda kasome lam yakuni, alafu ukirudia kipengele hichi utaelewa vizuri. Tumswalie Mtume Muhammad. Am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Sawa eh? Hatukuwateremshia dalili inayowaelekeza kwa hayo wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, anarudia sasa kipengele kama kile kwa utaratibu mwingine. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Kule wa idha massa an-nasu dhurru, eh? Hapa anakuja kisengele nyuma. Tumeelewana eh? Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma, yani mazuri mazuri kidogo, farihu biha, ufurahi kwa sababu ya hayo, ufurahi kwa sababu bau sababi eh? Wa in tusibhum sayyi'a, na inapowapata wao ovu, yani machungu, bima qaddamat aidihim, kwa sababu bau vile sababu eh? Bima qaddamati, kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yao, idha hum yaqnutun, ghafla unaona wanakata tamaa. Kama kile kipengele cha mwisho cha mwanzo anakirudia tena eh? Kule alianza mabaya akamalizia mema, hapa ameanza mema akamalizia mabaya, lakini mafuhumu ni yale yale. Kila ameongeza kitu hapa, bima qaddamat aidihim, hapo ndo kwenye somo jipya ambalo kule halikuwepo katika aya ya mwanzo. Hilo bima qaddamat, kwa sababu ya yaliyochumwa na mikono yao. Tabaan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatueleza kumbe haya yanayotupata katika matatizo, madhara, tabu tabu, misiba, bima qaddamat aidina, ni kwa sababu ya chumo za mikono yetu sisi wenyewe. Sisi ndio tunasababisha matatizo. Imeeleweka vizuri eh? Sisi wenyewe. Ukiona umeingia katika dhiki, jichunguze. Kipo kitu unakosea. Kipo kitu unakosea. Cha kufanya ni kitu gani? Inawezekana ukachunguza ukioni wewe. Kwa nini hivi? Basi wenyewe wanakwambia kuwa na nguzo tatu kubwa. Endelea kuabudu, endelea kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, ziwe nne, lakini endelea kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Endelea kumswalia, endelea kuleta istighfar. Vitu vingapi? Wengine wakaongeza cha tano, toa sadaka kama unacho. Vitu vingapi? Yaani unapokuwa katika matatizo, solution yako ni mambo haya mangapi? Vingapi? Yaani unapokuwa katika matatizo, solution yako ni mambo haya mangapi?
Kwanza endelea kuabudu. Tumeelewana? Yaani fanya sana ibada unapokuwa kwenye matatizo. Pambana kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Pili, muombe sana Mwenyezi Mungu kwa dua, hata kwa Kiswahili. Tatu, mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Nne, lete istighfari nyingi sana. Astaghfirullah, ziwe za kutosha. Na wakaongeza tano, kama una japo senti senti, pendelea kutoa sadaka. Hamsa fiswali. Usiende kwa mganga. Usikae ukalia ukanengeneka. Hamna nini huko? Kule. Nenda huko. Utasahau, nitarudia. Ngoja washe umeme kidogo. Tumeelewana? Yupo mtu kwani huko? Umeme basi, umeme ukikatika farihu biha, eh? Wazee wetu zamani wameisoma Qur'ani yote mwanzo mwisho bila akibatari, na wakaelewa mpaka wakatufundisha na sisi na wakaiandika. Sisi sasa hivi tumejiachia kila kitu, umeme, feni, friji, magari, basi mambo ndio tumekuwa mateketeke, magoigoi. Akili zetu pia hazifanyi kazi na miili imenyooka. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikisema hivi nasikika eh? Kama uko mbali wewe sogea. Kazi wanayo wenye kamera vipi, mnaniona? Haya. Maana mimi sisimami, naendelea tu. Nasema unapokuwa na matatizo, unapopata na hilo nimelipata wapi? Bima qaddamat. Anasema inapopata matatizo kwa sababu ya yaliyochumwa na mikono yao, utawaona watu wanakata tamaa. Mungu anasema usikate tamaa. Umeelewa? Wala taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Nini cha kufanya? Jichunguze, saa nyingine lipo jambo unakosea. Na sio ajabu kwa mwanadamu kukosea jamani. Mwanadamu yeye ni mwingi wa kukosea, kama tulivyosema hapa juzi, sijui wapi nimesema hapa hapa mimi nadhani. Sawa? We mwanadamu akikosea mwanadamu usimlaumu, mnasihi. Muombe Mungu, usimcheke. Usikae tena ukakaa ba yule bwana yule yule. Hiyo kazi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu yoyote unayemjua wewe, yoyote asiyekuwa mtume, asiyekuwa au wasiokuwa mitume, alaihimu salatu, mitume ndo haina makosa, mitume na ni watu wachache tu, 120,000 peke yao katika binadamu. Hao watu 120,000 peke yao ndio ambao hawakosei, lakini wasiokuwa hao wote tuna akaunti mbili, akaunti ya mema na akaunti ya mabaya. Hata mimi nilokaa katika kiti hichi nayo mabaya yangu, nayo mazuri yangu, na wewe unaonisikiliza unazo akaunti hizo, huku unatupia na huku unatupia. Umenielewa vizuri? Ndio maana kule kuna hesabu, siku ya kiyama kuna kuhesabiwa, siku ya kiyama kuna mizani, watu watutapimwa. Kwa nini tunapimwa? Mungu ametuumba sisi tunakwenda huku na huku. Sawa? Hapo nikae kidogo mpaka umeme urudi, mtanielewa. Kisha turudi huku tusome somo letu, eh? Allahu akbar kabira. Mwenyezi Mungu amemuumba malaika, yeye hakosei. Afanyaje? Hakosei hata kidogo. Yeye kupatia tu. Lakini kamuumba shetani hapatii. Yeye anakosea tu. Tumeelewana vizuri? Eh? Na akamuumba mnyama hajui chochote ili zuri wala hajui yeye. Hajui kabisa.
Lakini akaniumba mimi na wewe, ndio shughuli shughulana. Tuna vyote viwili, tunapatia na kukosea. Lakini uzuri wake sisi ni huu, unaweza ukafanya mema mpaka ukawa malaika, na unaweza ukafanya mabaya mpaka ukawa shetani. Sio, unaelewa? Malaika anabaki malaika mpaka siku ya kiyama, hata siku moja hata hafikirii kufanya mabaya. Umeelewa? La yaasuna Allaha wa yafaluna, au nani hao? Malaika. Malaika la yaasuna Allaha, hawamuasi Mungu wala hawafanyi wao. Ni tena wenzetu sio mchezo, kawaumba. Mfano hii swala unaiona hii swala hii, kuna malaika kaumbwa, yeye kazi yake kupiga takbiratul ihram tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, yani hivyo mpaka kiyama kinasimama. Kuna malaika kaumbwa kazi yake kusoma alhamdu tu, arudi aendi mbele, ni alhamdu rabbil alamin arrahmanir wala dhalin amin bismillahir rahmanir rahim mpaka kiyama. Kuna malaika kaumbwa yeye karukuu tu, subhana rabbiyal ala bihamdihi subhana, hivyo hivyo ainui kichwa chake. Kuna malaika kaitadili, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a, umeelewa? Mpaka kiyama. Kuna malaika kasujudu sijida yake hiyo hiyo hainui. Kuna malaika amekaa baina sijidataini. Kuna malaika yuko tahiyatu. Haya, unamweza huyo? Sisi tumepewa swala yote kwa sababu tuna mambo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu wa kukosea bwana, tumesema juzi hapa au jana. Kwa hiyo ukimwona mwanadamu kakosea usianze ehe. Mfate, kama unampenda mnasihi. Na siri ya kumnasihi mkiwa hawa tu hapa ndio umemuwaidh. Si unaweza kujua hiyo ukapanga. Huku mtaani huko tunazo tabia hizo. Sawa, mwanadamu kakosea, unataka kumnasihi, mwite peke yake. Kaka njoo. Bwana mimi nakupenda na unisamehe, tuombeane Mungu. Mtume anasema adinu nasiha, dini ni kunasihi yana. Na usimlaumu, mnasihi. Usimlaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakulaumu. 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 Usianze tena. Na siku hizi kuna kamera hizi we. Watu wa kamera nyewe ndio mnapenda, mnapata nini ile contact eh? Ngoja leo nije kwenu leo. Mnapenda nyie kutengeneza yale mabaya ya watu mkaeka hewani. Ukiona aya yake kwenye Qurani mbaya sana, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu baina nasi, subhanallah, mbele simalizi. Qurani nasema wale ambao wanapenda kueneza mabaya ya watu, umeelewa, mbele za watu, au jazaa yao moto. Msitiri mwenzio. Ukimwona mwenzio kakosea, Mtume anasema msitiri, kwa sababu mwenye kumsitiri ndugu yake hapa duniani Mungu enda kumsitiri akhera. Dogo hilo Alafu kutajataja ya mambo mengine ni kapewa. Kuna mnyama mmoja mdogo ndio kapewa nafasi hiyo, anaitwa nzi. Anaitwa nzi, ndio mwenye desturi ya kwenda sehemu mbaya mbaya. Ubeti wake nikiusema wote mtacheka hapa, sitaki kuusoma. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo usiwe na tabia ya nzi, kuwa na tabia ya nyuki. Anasemaje Sheikh Omari? Sio unasema sema unakorobonya huko. Kuna nzi, kuna nyuki, tena wamefanana hao wadudu. Kuna nzi na nani? Na maumbile yao wamefanana. Mbawa zao, vichwa vyao, matumbo yao, lakini Mungu alivyokuwa fundi, mmoja akamweka kupenda vizuri. Yeye anakwenda katika, ukimwona nyuki usimkimbie, ujue unanukia. We mkimbie nzi, unanuka. Mswalie Mtume jamaa. Ukimwona nyuki anakufuatafuata hivi, anaenda huku anarudi huku anakwenda, unajua unayo harufu nzuri yako. Lakini ukimwona nyuki aje anakuja bwana mkubwa yule, ujue unacho kimbwimbwi. Mbona hawashi umeme hao? Tumeelewana vizuri?
Sasa alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ukimuona mwenzio kakosea, mnasihi, mwite umnasihi kwa njia nzuri kweli kweli mpaka akuelewe, na umpe nafasi naye ajieleze. Kuna watu wanafanya mabaya kwa sababu hawajui tu kwamba hili ni nini, ni baya. Wewe mwambie hili ulilofanya sio zuri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunarudi pale sasa, sehemu ya matatizo, sehemu kubwa sana matatizo yanayotupata, hata hii kuzimika umeme, fabima kasabat aidina, kwa sababu ya chumo za mikono yetu. Tumeelewana? Kwa hiyo unapopata na hali ngumu kama hiyo, basi ujue hapa kuna sababu fulani inatokana na wewe. Sawa sawa, eh? Nini cha kufanya? Endelea kuabudu, endelea, usiache ibada, kaa sana kwenye ibada. Sawa. Cha pili, muombe sana Mwenyezi Mungu. Cha tatu, mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha nne, muombe sana msamaha Mungu, ndio istighfar. Na cha tano, kama una kitu toa sadaka. Tumeelewana? Hebu nipe ile simu ile. Nilikuwa nataka niwashe tochi nione mimi hapa. Nizione hizi aya. Nafanya kama zamani eh? Aya. So na mbele. Awalam yarau anna Allaha, hivi hawaoni watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru, anaikunjua riziki kwa amtakaye na anaifinya kwa amtakaye. Manake wa yaqdiru liman yasha'u pia. Sawa eh? Awalam yarau, hivi hawaoni watu hawaoni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yabsutu rizqa liman yasha'u, anaikunjua riziki kumkunjulia amtakaye, wa yaqdiru, na anaifinya, yani anaifanya dhiki kwa amtakaye. Inna fi dhalika, hakika kuna katika hayo la ayatin, alama nyingi za uwepo wa Mwenyezi Mungu, liqaumin yu'minuna, kwa watu wanaoamini uwepo wake. Kwamba hili sharti uwe muumini ndio utaelewa kwamba riziki anayetoa mapana yake na mafupi na mapana na membamba yake anatoa nani? Allah. Liqaumi yu'minun. Kama imani yako ndogo unaweza usilione hili. Jamani, Mungu amekuja tena hapo katika maisha yetu ya kila siku, anatupa ujumbe kwamba hizi riziki hizi mwenyewe apangaye wingi na uchache si mwingine bali yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona na mtu ana riziki nyingi, ujue Mungu amempa yule, na mtu ana riziki finyu, Mungu amemfinyia. Sio elimu yake, zile ni sababu tu, sio wenyeji wake, ile nini ni sababu tu, sio chochote. Na ukikosea hapo unakufuru. Qarun mpaka leo hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yujaljilu fil ardhi, yujaljilu fil ardhi. Mpaka leo Karuni anadidimia ardhini kwa sababu ya kiburi tu cha riziki yake. Alikuwa na riziki nyingi pana, wingi wake anausifu Mungu katika Qur'ani, inna mafatihahu latanuu uli usbah, zile funguo tu nini, funguo za hazina alizopewa Karuni za kufungua magodauni yake na maghala yake yenye mali na pesa zake, zile funguo zikiwekwa wingi wake latanu uli usba, ilikuwa zinawashinda zinawahemeza, umeelewa, kubeba watu wenye nguvu. Yani nyinyi wote hapa mkusanyike, msingeweza kuzikokota na kuzibeba funguo za Karuni.
Za hazina za mali zake, sio majumba yake au mikokoteni yake, funguo, yani magunia ya funguo ya Karuni yalikuwa hayabebeki. Sisemi mimi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Ya, kuna utajiri mdogo hapo jamani. Funguo si mnajua eh? Kuna nyumba, kuna alafu nyumba ina vyumba, nyumba ni kubwa, kisha kinakuja nini? Chumba. Hivi nyumba na chumba nini kikubwa? Nyumba eh? Kidogo. Alafu ule chumba una mlango, chumba na mlango kipi kidogo? Alafu ule mlango una ufunguo, mlango una ufunguo, kipi kidogo? Unaona Mwenyezi Mungu anataja ufunguo, ufanyaje? Usafirishe akili yako uje kwenye majumba. Si au huwezi kusafirisha akili. Tumeelewana? Sasa ikiwa funguo ni hivyo, je, milango yake? Je, vyumba vyake? Je, hiyo mijumba yake? Hebu nyewe ogopeni Mwenyezi Mungu, hamna matajiri huku huku na watu wana nafuu tu mbele za maskini. Sawa? Hawa mnaoona matajiri hawa ni watu wana nini? Nafuu tu mbele ya maskini wengi. Ndio kidogo unamwona yule mambo safi. Lakini tajiri huyu, nakwambia Mungu anataka usafirishe akili yako. Kuna nyumba ni kubwa, haibebeki. Ndani ya nyumba kuna nini? Akibebeki. Lakini chumba kina haubebeki. Sawa? Ule mlango una funguo tu za Karuni hazibebeki. Je, milango yake, vyumba vyake, majumba yake? Wewe ukisoma vitu katika Qur'ani wewe unasafiri safiri hivyo ndio unaelewa. Tumsalie Mtume Muhammad. Umeelewa eh? Sasa tajiri huyo Karuni, mpaka leo Mtume anasema yujaljilu fil ardhi, anadidimia katika. Unajua sababu yake nini? Aliambiwa tu la tafrahu, la tafrahu, bwana usijiachie na hizo mali. Akasema inama utituhu ala ilmin indi, niacheni nifurahi, nimepewa kwa sababu mimi nimesoma. Nyie wapo watu hao huku mitaani, mimi msomi, nimesoma ndio nimepata mali hizi. Mwenyezi Mungu sala fakhasafna bihi al-ardha, fakhasafna bihi al-ardha, tukamzamisha ardhini na mali yake. Mtume anakwambia tangu siku hiyo mpaka siku ya Mtume anaendelea maki mpaka leo bado anakwenda. Hii ardhi ndefu sana, anakwenda atagota siku ya kiyama ndundum, kisha atarudishwa juu. Neno dogo tu, inama utituhu, nimepewa kwa sababu mimi mtaalamu nyenye, mimi daktari ndio maana nina hela, mimi shehe ndio maana nina. Mabwana, mnasoma Qur'ani, maneno ya Mungu hapa, msianze tena huko mkaji nini, mkaji, nataka lile neno la Kiswahili la zamani ile, mkajishaua. Nalitaka hivi siku hizi kujishaua hamjui eh? Msije mkajishaua mwenyewe, una kiviaite chako hicho kifunguo chako hata paka anabeba. Kuna watu wanaamka majumbani hawaoni funguo zimebebwa na panya. Panya anakwenda nayo funguo ya viaite, mwenzio mafatihahu latanuu ulu usba. Kwa sababu bwana mimi kila kitu. Mungu sasa bwege mkubwa kamkandamiza, anakwenda mpaka leo. Sasa awalam yarau, awalam hivi hawaoni anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaikunjua riziki kwa amtakaye, wa yaqdiru, na anaifinya riziki kwa amtakaye vile vile. Inasikika sauti eh? Mshazoea kuanzia kesho tuache speaker hapa, sawa? Wa yaqdiru la inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Sawa ndugu zanguni, riziki mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka Madina pale, akaona wale watu wanaitwa Ahlu Sufa. Ahlu Sufa ni watu waliokuja kumkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha miji yao wakaja pale Mtume pale Madina kwa Mtume tu, wanamtaka Mwenyezi Mungu. Waliacha miji wakahamia pale, masikini hawana kitu. Ukisoma habari za Ahlu Sufa wewe, walikuwa masikini sana. Mmoja wao alikufa, wakaenda kumzika, nguo yake shuka hiyo hiyo, wakimfunika juu miguu inaonekana, Wakimfunika miguu kichwa kinaonekana. Hamjapata habari hii kusikia? Ndio leo nakwambieni kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hali zao ni hizo. Mtu nguo yake ilishuka hilo hilo, anaishi analivaa akiwa hai na mpaka anakufa ndio sanda yake. Soma kitabu kama Riyadhus Salihin, tunasomesha kule, njooni msikilize mkipata nafasi. Msiache, mtapata, mnakuza imani zenu. Sasa alitoka sallallahu alaihi wasallam akawaona watu wamekaa hivi. Unajua njaa? Akaona hawa niwaambie neno, akamwambia halumu, halumu, njooni, njooni, msisikitike. Umeelewa? Akawaambia siku aliyoonyesha Jibril, hadha Rasulullah. Mnamuona huyu mtu, huyu ndo Jibril huyu. Jibril amekuja kunambia huyu, inna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa in abta au walau in abta. Ambia jamani, huyu Jibril amekuja leo ananambia nikwambieni nyinyi msisikitike, riziki mwenyewe anayogawa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hafi mtu ila amalize riziki yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile iliyoandikwa katika tumbo la mama yake akiwa na miezi 4 mule. Sawa? Hatokufa mtu ila amalize kile alichoandikiwa na Mwenyezi Mungu akipate, kikubwa au kidogo. Msisikitike hapa. Akamwambia fattaqullah, mcheni Mungu, wa ajmilu fi talab, nafanyeni vizuri kabisa katika kutafuta hiyo riziki. Wala yahmilannakum istibta'u riziki ala an tatlubuhu bima'siyatillah, kusije kukawafanya nyinyi ule uzito wa kupata riziki mkaenda kuitafuta riziki kwa maasi ya Mungu, kwa kuiba, kwa kudhulumu, kwa kula rushwa, kwa kutapeli, kwa kuuza miili, kwa kudhulumu. Maana sasa hivi ugumu wa maisha, ugumu wa riziki unawapelekea watu wanaishi wanavyotaka wao. Mtume anasema faajmilu fi talab, faajmilu, piga mstari, nendeni mkatafute vizuri. Uzito wa kupata riziki na uchelewevu wa kuwafikia riziki nyie usije ukakupelekeni mkaitafuta riziki bimaasiyatillah, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ma indallahi la yunalu illa bitaatihi. Akamaliza hapo, kwa sababu yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu hayapatikani isipokuwa kwa kumtii. Kwa hiyo nimekuja na hadithi hii kujazia aya hii hapa hii. Riziki mwenyewe ni nani? Mwanadamu anakaa katika tumbo la mama yake tangu ya kuingia ile spams za mzee wake, siku 40 zinabaki vile vile spams, manii mbichi. Siku ngapi? Kisha ikifika 40 inageuka inakuwa damu, siku 40. Kisha ikifika 40 hiyo inageuka inakuwa pande la nyama. Sasa ndio inakuja ile picha ya kibinadamu adamu. Ukipiga hesabu 40 ya kwanza na 40 ya pili na 40 ya tatu, miezi mingapi hiyo? Miezi 4. Ishafika miezi 4. Hapa unapokuwa miezi 4 hapa ndio Mwenyezi Mungu anamtuma malaika katika tumbo la bi mkubwa. Anakuja anamwandikia mambo manne. La kwanza anamwandikia riziki yake. Mzee upo hapa, baada ya muda fulani utatoka, utakwenda duniani, riziki yako ni hii hapa. Maharage kilo 50, machungwa 2000, inaitwa resho ile. Unapata resho yako kamili pale. Kizungu inaitwa resho, sawa? Wewe tutakufanya wewe upendi matango, wewe matango hutopenda wewe. Ndio unajikuta mtu mimi sipendi matango, yamo katika resho yako. Yamo, hayamo mzee. Sawa. Utakula pweza na ngisi kwa muda wa miaka kadhaa, alafu tunakupiga allergy. Baada hapo huli tena, ukila tunachubuka mwili. Sawa Jafari? Andike hiyo.
Wewe unaanza kuhangaika, mimi bwana nikila pesa na baba, ndio mwisho umeambiwa. Umeelewa vizuri? Unapewa vitu vyako vyote. Hilo la kwanza, riziki ndio kitu cha pili. Unaandikiwa muda utakaoishi hapa ulimwenguni, miezi mingapi, siku ngapi, miaka mingapi, na maisha yako full complete kabisa, sawa. Alafu unaandikiwa wewe ni mwema au Allahu akbar. Unaandikiwa matendo, amal, nimesahau moja. Unaandikiwa utafanya kazi gani, utafanya. Umeona hii kazi ninayofanya mimi ndio kazi iliyoandikiwa huko. Hata nikitaka kuwa muuza duka kama wewe, mimi nitachekesha. Nakumbuka siku moja, ungetuacha vile vile. Nakumbuka siku moja mimi nilivyorudi kusoma, umeelewa? Wamenitii. Nilivyorudi kutoka kusoma nilisomesha kidogo kwa muda wa miaka 10. Nilikaa kama hivi miaka 10 nasomesha. Hali ilikuwa ngumu sana. Allahu Akbar. Basi nimesomesha somesha, ghafla nikasema nisomeshe huku nifanye kazi. Kuna baadhi ya watu waliniona nafanya kazi fulani hivi, Nafanya kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi nilikuwa nafanya mimi nilikuwa nakwenda Mbeya nachukua viazi. Ilivyoanza biashara ya chips mitaani. Zamani biashara ya chips inauzwa Kisutu, Wahindi tu. Kabla akina hawa Wasambaa kuja huku mitaani. Ilikuwa zamani chips ukiitaka mpaka uende kule Mambo. Vipi huko? Umeshindwa?
Lakini Omari anamalizia, kuna kitu anamalizia pale. Ndio maana imesema kidogo hapo.
Na hamna neno. Mwache aendelee.
Endelea.
Tumeelewana vizuri? Sasa baadaye chips zikaingia mitaani, ikawa biashara nzuri. Mimi nakwenda Mbeya nachukua viazi Morogoro, nikileta hapa wenzangu wanauza vyangu mimi vimeoza vyote. Wakati ule shekhi wangu Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullah alayhi yuko hai, nikamwendea nikamwambia, shekhe, nimekuja. Unasemaje? Mzee alikuwa anashajua nataka kusema nini. Semaje wewe Mzaramu? Nikamwambia bwana, mambo magumu. Kwa hiyo nikamwambia mimi nasomesha. Akamwambia najua kama unasomesha. Sasa nikamwambia lakini hali ngumu, nikaamua niongeze ongeze kidogo, niuze uze. Unauza nini? Nikamwambia mimi nauza viazi. Lakini nikishachukua vikishafika Dar es Salaam vinaoza. Alicheka, aliniambia wewe hata ukiuza chuma kitaoza.
Hata chuma kidogo.
Hata akaambia wewe vipi bwana?
Chuma.
Mimi nakustiri bwana, wewe unajifunua. Aliniambia hivyo. Mimi nimekustiri, wewe unajifunua. Wewe mtu mkubwa sana wewe, hujijui. Viazi, unauza viazi. Acha mara moja, nenda kasomeshe. Na kuulizeni, mkubwa mdogo? Semeni bwana.
Sallu ala nabi.
Kweli mtake msitake ndio hivyo. Hadha fadlullah yuti man yasha. Niliuza viazi, niliuza maji. Sawa?
Maji poa.
Maji poa, vyote vilidunda vyote, kwa sababu haikuwemo katika kazi nilizosaini mimi mwenyewe mkataba katika tumbo la Bi Kijakazi wakati na umri wa miezi 4 pale. Sawa? Na wewe nenda kajitizame, ni refa. Maana unaweza kuwa unachezesha mpira miaka 100 upate chochote. Unajua nikae kae. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtu amempa hizo kazi zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema i'malu i'malu, fanyeni, fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Full stop. Nendeni mkajitafute kufanya, fanya hiki, fanya hiki, kwa sababu kila mmoja amefanyiwa chepesi kukifanya alichoandikiwa. Ukiona vitu fanya vigumu gumu gumu, tafuta tu, tafuta, iko siku utakipata chepesi chako. Hapo riziki yako ndio iko hapo sasa. Riziki yako sasa iko wapi? Tafuta.
Hangaika. Ukishaipata kwa pa, kumbe ndio hii hapa, tulia hapa, usihangaike tena. Ndio Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu, shaka wangu mzee wangu, mimi nimekustiri Walidi, wewe unaenda kujifunua. Unafanya vitu vigumu bwana bure. Vipo vitu vyepesi huko huko Mungu atakufanya. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la bi mkubwa, ndio unaandikiwa wewe utaenda kuwa daktari. Iwe itakavyokuwa, utakuwa daktari tu. Mwenyewe Mungu anasema rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, kalamu zishanyanyuliwa ishaikwa chini, na yale majarida yaliyoandikiwa wino wake ushakauka. La tabdila li khalqillah, jana tumesoma la tabdila, Mungu abadilishi. Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tusende tukatafuta vibaya kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mungu atujalie tulijue hili, tuwe sisi kama waumini wale tuliowataja hapo mwanzo, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Muumini mambo yake siku zote ni khairi tu, akipata zuri anashukuru na akipata baya ana kufuru. Mimi nadhani tuishie hapa leo. Inshallah Ramadhani tunatakiwa tutabaruku tu. Mungu atujalie kila la kheri. Kesho tukiamka tuamke salama kwa uwezo wake, na tukipata nafasi basi tuje kumtizama Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Uzuri wake hizi darasa zinaongeza imani, zinatufanya tunakuwa up to date, tuna up to date. Kama vile simu yako inafika wakati una update, basi na ukija humu una update imani yako, una update afya yako, una update maisha yako. Tunachotakiwa sisi tuishi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliyotuleta hapa na tutakaa hapa kwa muda maalum kama tulivyoona katika hadithi yetu ya mwisho. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahnu bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna birridha minka al-uyun waqdi anna.
Yani kisichozidi kwake ilikuwa ni zile swala tano, zinabaki tano vile vile, lakini vitu vingine vyote alikuwa akizidisha, na mpaka linapofika 10 la mwisho anahama kabisa nyumbani. Yashuddu mizara, yashuddu wa yahjuru ahlahu, maana yashuddu mizarahu wa yahjuru ahlahu, ilikuwa anajifunga mkwiji tunaita, na anawahama wake zake. Hapa kimetumika kinaya, maana kilikuwa hata kuwaingilia wake zake 10 la mwisho khalas, anahamia msikitini. Ndio yashuddu mizarahu wa yahjuru, anahamia msikitini. Sasa walipokuja maswahaba tabi'in na salafuna salih wengine, wao tena ndio walizidisha kabisa. Kuna vitu vingi waliongeza. Masala ya kusema hicho kitu hakufanya mtume, mbona mnafanya hicho, mtume hakufa? Usilisikilize sana neno hili. Mungu amesema faliyatanafasu, washindane wenye kushindana katika kheri. Mtume hakusema, lakini Mungu akasema faliyatanafasu. Sasa mtashindana 5 kwa 5, ndio mashindano yapo. Kushindana 5 kwa 6, 6 kwa 7, 8 kwa 9. Sawa? Inachotakiwa wewe uongeze kheri. Faliyastakthir, faliyastakthir. Tumeelewana? Faliyastakthir ndio kilima kilichokuja kule, yani mtu aongeze al-istikthar, fastakthiru, kithirisha.
Nasema haya kusudi kwa sababu kila napopita naona watu wanapunguza kasi kwenye Ramadhani. Usipunguze, ongeza. Wewe tofautika na yule unayemwona ananyong'onyea kwenye Ramadhani inapokwenda. Wewe jipange zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unajitengezea mwenyewe. Leo nilikaa nyumbani baada ya swala ya Ijumaa, nilikuwa napitia pitia mambo ya YouTube, darasa za nyuma. Nimeona darasa ya mwaka 2021, niko hapa 20 ya subhanallah. Na msiogope, nimehesabu watu waliokufa pale darasa 2021, naona huyu alikuwa kafa, huyu alikuwa kafa, watu 11. Ni miaka mingapi sasa? Si miaka minne tu. Nikarudi nyuma nikatizama, kuna moja ya shughuli ya nyumbani kwetu pale, kanitumia bwana mmoja aitwa Jamali. Jamali namuona Jamali kanitumia leo, anaona leo hajakuja mvua. Kila siku akosi huyo kijana anatoka Ilala anakaa pale, naye kanirushia hata yeye ananiambia tizama hiyo, utamuona mzee Alhadi na Sheikh Ismail. Mzee Alhadi na Sheikh. Mimi nikaenda mbali zaidi. Hao watu wawili aliotaja wote washakufa eh? Mmoja tumemfanyia dua hapa juzi. Basi nimekwenda nikamwona Abrahamani, Sheikh Abrahamani, tumuita Abrahamani Makonde, Abrahamani Isa. Nikamuona Muhammad Yusufu. Naona watu wanaojua. Nikamwona Zingizi. Nikamwona Muhammad Shifta, nikamwona Sheikh Kitogo yule wa Nuri. Sheikh niliwahesabu mwisho nikazima ile ta. Yeye kaniambia nione wangapi? Mwaka huo 21. Mwaka ule tumesema ile kasida yetu ile, Mtume kwangu ni nuru, bila yeye sijiwezi, ndio inaruka mara ya kwanza pale. Sasa kaniambia hebu ona hiyo, wewe unadhani na Sheikh Ismail kafa, umedhani pamoja na Sheikh Alhadi umekufa, umebaki peke yako. Sasa jiandae.
Jiandae.
Nimependa niyaseme haya eh? Na waomba tuwakumbushe na wenzetu, jamani, Ramadhani inakwenda na Mungu anatuletea Ramadhani, ni fursa yetu sisi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo usinyong'onyee, jikaze, kwa sababu mwenyewe anafa'rullaha min anfusikum khaira. Mwenyezi Mungu tukubalie Ramadhani zetu, tufutie makosa yetu pamoja na unyonge wetu na kila kitu, wewe unatujua zaidi. Haya, dua tushasoma.